Mtazamaji wa Channel 10, kama nilivyotangulia kuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu. Gazeti ninaloanza nalo kwa siku hii ya leo ni Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari kubwa kabisa inasema Gwajima ashtakiwa mashtaka kutumia lugha ya matusi dhidi ya Kardinali Pengo. La pili, uzembe wa kuhifadhi silaha yake. Pichani kulia anaonekana hapo akitoka nje ya mahakama ya Kisutu. Lakini habari kubwa kabisa nyingine inaandika ni janga, gari la tumbukia mtoni Mbeya, laua 19, kifusi chafukia 19 Shinyanga. Kushoto hapa picha inaonyesha hilo basi dogo likiwa limetumbukia mtoni baada ya ajali kutokea Kiwira mkoani Mbeya. Zanzibar Leo linaandika warithi nyumba za maendeleo kuzilipia. Jambo Leo linaandika ajali, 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 haisi yatumbukia mtoni na kuwa 19, wengine 19 wafukiwa kifusi Shinyanga. Hizi picha mbili zinahusiana na hiyo ajali ya uko mkoani Mbeya. Gwajima kortini afikishwa akiwa chini ya ulinzi mkali wa polisi. Nyumba yake yazingirwa na askari kwa saa 6. Wafuasi wake watema cheche, wahoji kulikoni. Twende gazeti la Raia Tanzania. Gwajima kortini kwa kesi mbili, polisi wazingira makazi yake, ajifungia ndani kwa saa 7. Kashfa zake kwa Kardinali Pengo zazidi kumwandama, anusurika kula maharage ya jela kwa kujidhamini. Haya, ajali za barabarani mpaka afe nani? Ndivyo linavyoandika kwa mtindo wa kuuliza gazeti ya Raia Tanzania. Watanzania wengine 18 wafariki dunia katika ajali ya jana Mbeya. Serikali lawamani kwa uzembe kutosimamia sekta ya udereva. NIT hatuna madereva bali waliopo ni watiagia na makanjanja tu. Chuo cha usafirishaji cha taifa hicho, kauli hiyo. Makanjanja kumbe wapo kila pahala. Haya, Majira linaandika maafa ya tikisa mkoani Mbeya, haisi yatumbukia mtoni na kuua abiria 18. Kahama wachimbaji madini 19 wafariki kwa kufukiwa na kifusi. Uokoaji waendelea kwa nyenzo duni, idadi kamili ni kitendawili. Serikali ya mburuta Gwajima kortini, haya, kwa kumtukana Pengo kutunza silaha kizembe. Haya, pichani anaonekana akitoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kudhaminiwa. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika sinema ya Gwajima, polisi wazingira nyumba yake kwa saa kadhaa, mamia ya waumini wafurika nyumbani kwake, ashtakiwa kwa kumkashifu Kardinali Pengo. Hapa inaonekana nyumba ya Askofu Gwajima na matukio alikuwa anatukia wakati ule amekwenda pale maafisa usalama walipokwenda kuzingira nyumba yake. Haya, ajali ya 9 ya ua 19 Mbeya. Neki ya wajibu Mbowe Lipumba. Uhuru Wikiendi linaandika Gwajima kortini, polisi wazingira nyumbani kwake Salasala, asomewa mashtaka mawili apata dhamana. Lukuvi atangaza kiama cha maofisa ardhi, atoa mwezi mmoja kutatua migogoro yote ya ardhi. Haya, majonzi tena, ajali ya basi ya ua 18, wengine 19 wafukiwa na udongo. Nipashe linaandika kuhusiana na ajali, lakini kichwa cha habari kinaandika majanga tena, basi latumbukia mtoni na kuwa watu 19, mgodi wa ua 20 na kujeruhi wengine 100. Aya, Askofu Gwajima azingirwa afikishwa kortini. Habari Leo linaandika Gwajima apanda kizimbani Kisutu, ashtakiwa kwa kumtusi Kardinali Pengo, pia kuacha silaha mikono isiyo salama. Ajali tatu, vifo 40 ndani ya siku 6. Hizo ni takwimu za ajali zinazozidi kushika kasi kila uchao nchini. Nyingine inasema ni baada ya high school watu 20 mkoani Mbeya. Yazidisha huzuni ya ripoti ya siku 102, vifo 969. Kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza, tunaanza na gazeti kongwe, gazeti la serikali li Daily News linaandika ni kuhusiana na mambo ya uchaguzi mkuu wa Oktoba huo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya uhakikishia umma kwamba uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu uko pale pale. Haya, pichani anaonekana kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima Askofu Josephat Gwajima kushoto na askofu msaidizi Yekonia Bihagaze Kulia wakitoka nje ya mahakama ya Kisutu baada ya kupata dhamana. Habari nyingine ni kuhusiana na ajali hizo, inaandika 18 wapoteza maisha katika mfululizo wa ajali zinazoendelea kushika kasi kila uchao. Watu hao wamefariki jana mkoani Mbeya. Pichani ni kamanda wa polisi mkoa huo Ahmed Msangi. The Guardian na lenyewe linaandika ni kuhusiana na ajali hizo vifo. Inaandika 39 wafa katika ajali mbili tofauti ni jana hiyo, wakiwemo wachimbaji wadogo 20 waliozikwa hai huko Kahama mkoani Shinyanga kwenye mgodi wa Kalole. Idadi inayosalia ni wale waliofariki mkoani Mbeya. Na pichani harakati za uokozi kuokoa miili ya watu na vitu katika yaliyo na mabaki katika basi lilotumika kwenye lililotumbukia kwenye mto barabara ya Mbeya Tukuyu na kuua watu 18. Gwajima asalimu amri, ama tunaweza kusema ajisalimisha kwa jeshi la polisi, apandishwa kizimbani, apewa dhamana. Haya, picha ni hizo zinazoambatana na habari hiyo ya ajali kushoto, lakini chini pia kuna habari zinazoambatana na ya Askofu Gwajima, habari picha hizo pia. Haya, picha hiyo ya chini hiyo ya Bwana Gwajima inasema kushoto, wafuasi wa Bwana Gwajima waliokusanyika nyumbani kwake huko Mbezi Salasala huko wakitawanyika baada ya yeye kuondoka kwenda kituo cha polisi na baadaye kupandishwa kizimbani mahakama ya Kisutu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya washukia wale wanasiasa na wengine kuacha kuupotosha umma kuwa eti ina mpango wa kuahirisha uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Tume hiyo imesema zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura litakamilika ifikapo mwezi Julai mwaka huu. Kwa hiyo uchaguzi, tume imesema uko pale pale. Haya, twende kwenye kurasa za michezo. Tuanza gazeti hilo The Guardian. The Guardian linaandika Yanga iliyo kwenye kiwango cha juu mdomoni mwa vigogo wa soka barani Afrika ni Etoile du Sahel. Haya, pichani kulia wachezaji wa Yanga wakijifua kabla ya mojawapo ya mchezo wa ligi kuu bara. JKT Stars yatinga fainali michuano ya mpira wa kikapu ya wanawake. Daily News linaandika Yanga inajitupa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kujaribu kumaliza jinamizi la kufungwa dhidi ya Waarabu. Inacheza na Etoile du Sahel ya Tunisia. Haya, kwa faida yako ni kwamba Etoile du Sahel ni mojawapo kati ya timu mbili kubwa duniani ikiwemo Juventus ya Italia ambazo zimetwaa makombe yote yanayoandaliwa na vyama vya soka katika mabara yao. Kwetu CAF, kule Ulaya UEFA. Kwa hiyo unaweza ukapiga picha ni klabu kubwa kiasi gani. Haya, timu za jeshi za tawala michuano ya wanawake ya mpira wa kikapu. Pichani hapa anaonekana bwana mdogo huyo mwanafunzi wa shule ya msingi Lumumba akipiga mpira kama sio wa adhabu ndogo basi ni wa penalty kuelekea golini, huku Nyanda Ali Muhammad akijiweka sawa kuunyaka mpira ule. Vijana hawa walikutwa wanafanya mazoezi kwenye viwanja vya shule ya Uhuru wasichana. Twende kwenye magazeti katika lugha adhimu ya Kiswahili. Michezo, wapigwe tu hao. Wapigwe tu hao etua. Waandishi bwana. Haya, Simba Azam ukilala umeliwa. Haya, Nipashe linaandika Coutinho arejea uwanjani, Yanga Lipumba akiwaita.